Yaani brain
Kwa hawa watu kuna watu wametengeneza pressure wakafanya.
sitaki kuzungumza hicho kitu. Ingawa kwa nadharia ya kawaida ya mwanadamu hapo unaweza kufikiria inaweza likaja hilo, kwa sababu haiwezekani mtu huyo huyo mwaka jana tu hata miezi minne haijapita ameongea tofauti na hichi ambacho amekiongea leo. Ina maana inawezekana kukawa kuna pressure iko nyuma au la.
Leo yuko upande wa pili wa shilingi.
Mimi sifahamu kwa sababu sina hiyo evidence. Lakini kwangu ninachokizungumza sasa hivi brain, mi achane na hizi issue za sijui tatizo la Simba lipo kwa mashabiki, amini kwa kuanzia kwenye engo labda ya mfumo wa mabadiliko. Kwangu ninachokiona ndani ya Simba, ukiachana na haya mengine yote, kwanza tatizo la Simba sio moja, ili tukubaliane. Yaani kinachoisumbua ile Simba sasa hivi sio kitu kimoja. Inawezekana ikawa kile ndo kinasimama kama main factor, lakini ziko nyingine ambazo zina. Kwanza kunaonekana kabisa ndani ya klabu kuna mpasuko. Yaani kama kuna pande mbili ambazo zimejitenga kwamba kila mmoja anamrushia mwenzake lawama, kuonekana kwamba labda matatizo ambayo yapo au changamoto ambazo zipo, huyu ndio sababu na huyu naye anamnyoshia mwingine ndio sababu.
Okay.
Sasa hicho kwa sababu gani brain nakwambia hiki na hiki, I think inabidi tukubaliane pia wote, kwa sababu huu mchakato wa mabadiliko wa Simba, it means kwamba kama tunaamini kwamba hii ndio sababu ya moja kwa moja ya matatizo ya Simba. Kwa hiyo it means kwamba kama mchakato wa mabadiliko hautokamilika, it means kwamba Simba itaendelea kuwa hivi kadiri msimu na misimu inapokuwa inazidi kusogea.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hii ni 2026. Tutegemee 2036 Simba itakuwa hivi. Kwangu naamini wana uwezo wa kuweka mambo sawa hata kama hii process bado, huu mchakato bado unaendelea, lakini wao kama wao wana uwezo wa kuweka mambo sawa na kila kitu kaendelea kwa sawa, sababu haya yote brain yote haya yanaletwa na nini? Yanaletwa na kitu hiki kimoja, matokeo ambayo Simba anayapata kiwanja. Sababu Simba angekuwa hapati matokeo mabaya sasa hivi hakuna ambaye angekaa hapa akahoji.
Okay.
Kwa hiyo kumbe mna uwezo wa kukaa mkasetu kuangalia kwamba kwenye hizi reasons nyingi ambazo tuko nazo sasa hivi ambazo kila mtu inawezekana yuko nazo, anakuja anazungumza jinsi ambavyo anahitaji. Basi mwisho wa siku kuna eneo ambalo tukisolve itasaidia. Kwa sababu kwangu mimi sitaki kuamini kwamba labda hili ndio changa au hili ndio jambo ambalo linaifanya Simba moja kwa moja kwamba hii ndio only reason ambayo inaifanya Simba sasa hivi inapitia katika kipindi kama hiki. Kwangu naamini sababu zipo nyingi na sio hiyo moja pekee.
Sawa. Okay, swala la mpasuko hilo lipo wazi na linafahamika. Swala la mwisho kwa kifupi sana Nsajigwa. Way forward, kama nyuma kuna backup ya watu nini na nini, maana nilivyozungumza kuna vitu vingine ukituliza akili. Yani ukituliza akili, usipokaza fuvu, tuliza akili, unaweza kaondoka navyo vichache. Mfano si mishahara, si nimeona kanda nazungumzia, si nini, mtu ameshindwa kusahehe, imekuaje nini.
Mshahara naambia miezi miwili watu hawajalipwa.
Hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Yeah.
Way forward,
Kikubwa lazima wakubali kwanza upya
wakubali kuanza upya.
mfumo wa uendeshaji wa klabu. Yaani ndio shida namba moja. Hakuna namna ambayo timu inaweza kaenda bila hichi kubadilika. Kwa sababu hata matokeo uwanjani ambayo tunayazungumza huwa pia yanatengenezwa. Unajua shida ya Simba, hata wachezaji tu pale kuna baadhi ya wachezaji ni wa fulani au wa fulani. Na hao wa fulani unakuta huyo fulani kwa sasa yupo nje ya mfumo. Na yeye ni mmoja wa watu ambao anapiga kampeni wale wa ndani waonekane wabovu. Kwa hiyo timu kama hiyo haiwezi kwenda sawa kwa namna kama hiyo, lazima upate structure moja ya uongozi ambayo inaeleweka.
Na kukumbusha tu wale wote walohusika aidha kwa kula njama wanapaswa kufikishwa kunako vyombo vya dola kwa makosa ya jinai. Kwa hiyo Niva Mbaga, Dr. Mohamed, GB 64, nakukumbusha tu aya ya pili katika andiko la taarifa kwa umma ya Simba, kama umekula njama basi unapaswa kufikishwa kunako vyombo vya dola kwa makosa ya jinai.
Swali, kulikuwa na press ya jioni. Vipi wale? Wale walifuata utaratibu? Mbona press release haijatoka?
Press ipi?
Ya pili ambao wanamtetea mwekezaji.
Ya pili.
Wale vipi walifuata utaratibu? Na yenyewe ametumia nembo ya club pale.
Haya wala. Hii ni Kipenga East Africa Radio.
Au aliyetoa hiyo taarifa ndio upande ule unaosapotiwa na press ya pili.
Kwanza kulikuwa kuna haja kutoa matamko mawili kwa wakati mmoja.
Na mimi nauliza tu ile press ya pili.
Tarejea hapo, tarejea.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio.
Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni G Dar es Salaam. Bwana, washindi wa Fantasy washapatikana.
Na tuna chimbo letu bwana la kijanja kuelekea weekend.
Washindi wa E-Radio Fantasy League bwana, weekend hii tunakutana kwenye chimbo moja la kijanja kabisa kugawa zawadi zao, ambapo mshindi wa nne anaitwa Abdul Makala, yeye atapata shilingi 50,000, wakati mshindi wa tatu anaitwa Angelo Renatus, yeye atapata shilingi 100,000, na mshindi wa pili Ipiana Itika, yeye atapata shilingi 150,000, wakati mshindi wa kwanza anaitwa esamuel.oct, yeye pia atapata shilingi 200,000 pamoja na water dispenser mpya kutoka maji ya Kilimanjaro.
Okay.
Lakini sasa hawa washindi wetu wote kama nilivyokujuza hapo awali, zawadi zao wanagawiwa kwenye chimbo moja la kijanja kabisa kama ilivyo kawaida ya EastAfricaRadio. Chimbo hilo la kijanja kabisa ni BL Park iliyopo Tabata Kinyerezi.
Napelekwa Tabata.
Tabata Kinyerezi. Yani
Kutoka wapi? Kutoka Sinza mpaka Tabata.
kutoka ya mwisho ilikuwa nani Goba.
Goba.
Yes, ile ni Madale.
Tumetoka Sinza, Madale, Tabata.
Maana tulianza Sinza, Madale, sasa hivi tunaenda zetu Tabata. Location kama kawaida ni BL Park Tabata Kinyerezi.
Kiama Tabata na mia Tabata.
Kwa hiyo ukiwa kama mdau unakaribishwa zaidi hapo BL Park Tabata Kinyerezi, uje ushuhudie mechi ambazo sisi tutafika pale kuanzia saa 8, kwa sababu tuko pale kutazama mechi ya Manchester United dhidi ya Tottenham, timu ya dunia.
Sema timu ya dunia.
Manchester United dhidi ya Tottenham, na baada ya hapo kutakuwa kuna mchezo wa Arsenal dhidi ya Sunderland, huo pia tutautazama pale, lakini pia tutatazama mchezo wa Chelsea ambao wao watakuwa wanacheza dhidi ya Wolverhampton Wanderers, na baada ya hapo tutaendelea kusalia kijiweni hapo hapo kutazama ile nafasi ya mnyama kumaliza nafasi ya tatu kwenye kundi kama inawezekana, sababu Simba atakuwa anacheza dhidi ya Petro, na tukifurahi zaidi tutaendelea kusalia hapo kwa ajili ya mchezo wa Young Africans, tukiona kama watafanikiwa kwenda robo finali au na wao wanadondokea kwenye kundi la mnyama kurudi kuanza kujipanga upya kushangilia NBC Premier League. Kwa hiyo unaweza kujumuika nasi, kwani timu nzima East Africa TV na EastAfricaRadio itakuwepo hapo BL Park Tabata Kinyerezi Jumamosi hii.
Yes. Na mimi kijana wa Murtaza Mangungu nitakuwepo kama kawaida. Hilo bwana, nyinyi toeni hofu kabisa.
Wewe Tabata wa kung'oi wewe.
Hawa ni ngoi.
Ukitoka Bima Kinyerezi tutakukuta.
Hawa ni vipi kabisa? Kuna kitu tutachangia kwa nani? Nataka kuhama mimi hapa. Wakati ule Nsajigwa anazungumza.
Mimi kwa Nsajigwa tena kaka. Tuame tu. Alikuwa nataka nimkumbushe Nsajigwa kitu kwamba ukilisoma lile andiko la pili, umesema hawa watu wa pili wametumia lakini hawajakemewa.
Basi
Sijaona kemeo.
Hajakemewa. Kwenye lile andiko la pili.
Kemeo hujaliona. Sasa nisomee andiko la pili hapo mwishoni.
Hii si kutoka bodi ya wakurugenzi.
Na hao ndio walikuwa
Mwishoni.
Yes, kwenye aliyeandika andiko la pili.
Aya mwisho sasa ipo inasisitiza.
Asio haya mwisho, chini kabisa, chini.
Chini. Okay.
Aliyeandika.
Imetolewa na Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
mwenyekiti wa bodi. Kweli hawezi kukemewa.
Alafu ile ya kwanza ile imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba.
Umepata jibu? Umepata? Uongozi wa klabu ya Simba ni secretariat ya Simba ambayo inaanzia kwa CEO kurudi chini. Uongozi wa Simba wenyewe umesemaje? Sema tu juu, yani ulikemea?
Uongozi wa klabu ya Simba umekemea vikali. Kwanza wamesema kwamba umeona leo baadhi ya watu wametumia nembo mbalimbali za wadhamini wa klabu yetu katika mkutano wao.
Tuishie hapo hapo. Uongozi wa Simba umekemea matumizi ya neno. Hilo la pili limetoka kwa nani?
Ili la pili limetoka kwa Crescentius Magori.
Anakemea nini?
Yeye ni ishu nzima ya vitendo vya baadhi ya watu kwenye mkutano huo kutumia maneno ya kashfa dhidi ya mwekezaji.
Kila mtu amekemea upande wenye faida yake.
Kwa hiyo kila mtu katetea kwake.
Yani secretariat yenyewe imetetea klabu.
Mwambangoa
Secretariat andiko lao la kwanza imetetea klabu. Bodi imetetea mwekezaji.
Unajua brain.
Basi.
mwekezaji.
Unajua
Peji moja hiyo. Matamko mawili tofauti.
Si peji moja matamko mawili. Wote yote si Simba.
Kulikuwa kuna uwezo wa
Yani kwenye secretariat pale, secretariat yenyewe imetetea klabu na nembo zake na wadhamini wake. Wamemaliza. CEO huyo kaandika lake kamaliza. Akaja wa pili, bodi ya wakurugenzi inayoongozwa na mwenyekiti ambaye ni Crescentius Magori, yenyewe imemtetea rais wa heshima Mohamed Dewji. Hawa waliokuja baada wao walikuwa na mchafua nani?
waliokuja baada.
Waliokuja baada hao walikuwa na mchafua nani? Waliokuwa na mchafua mwenyekiti, andiko litatoka pale, atakayeandika ni nani?
ndio maana nakwambia brain kiutani utani ni miaka 4 sasa hivi.
Na wataburuzwa sana.
I mean miaka 4 imepita, huu ni watano sasa hivi.
Wataburuzwa sana kwa namna hii.
Kiutani utani hapa tunaweza tukafika 2030 tunaangalia kumchallenge Yanga kwenye ubingwa ni nani ajulikane.
Azam
Kwa sababu Brain, unaona hiki kitu hapa tunachokizungumza sasa hivi, hichi tu kinakupa picha ya kwamba tayari kila mmoja ana upande wake. Yaani kila mmoja anavuta kamba upande wake, alafu anasikilizia aone ni kitu gani ambacho kitajiri. Kwa hiyo mi Brain nishashuhudia taasisi nyingi sana ambazo maybe hata hazijihusishi na mpira ambazo baada tu ya kutokea mpasuko, yani kila mmoja anazungumza kauli yake au kila mmoja anajaribu kutafuta watu wake ambao watakuwa wanamtetea kwa maslahi yake na kuangalia namna gani ambavyo yeye atanufaika. Hakuna taasisi hata moja ambayo iliwahi kufanikiwa. Zote zilianza kudisintegrate. Kwa sababu siku zote tunaamini Brain, mkishakuwa nyinyi hamzungumzi kauli moja, nyinyi ambao mpo juu, ile inaathiri mpaka hawa ambao wapo chini.
lugha moja.
Kwa sababu utakuta kuna Brain ana mchezaji wake ambaye yeye kamsajili. Sajigwa sio na mchezaji wake ambaye amemsajili. Mwisho wa siku mimi nikishaona labda kinachozungumzwa kinani attack mimi, nakwambia bana, Sajigwa wewe jivunje, usicheze, alafu tutajua ugongesha miamba, toa mipira nje.
Lakini
Kwa hiyo ndio maana naambia Brain, kwa sababu ili swala la mchakato wa mabadiliko kutokukamilika, wana uwezo wao wenyewe kama klabu kuendelea kubaki unit, kwanza kuzungumza kauli moja, kwa sababu hiki kitu Brain nataka kuniambia, ndio maana nikakwambia
Hamisa ili hata tukupe kuzungumza hadi kesho aliishi.
ndio basi tuseme hivi, congratulations Young Africans kuwa bingwa 2027 29.
Ila sio Azam.
Yani no.
Kwa nini sio JKT anayeongoza msimamo?
Na waweza hawajawahi kutokea kwa sababu
Sawa, sasa twende kwa mwananchi bwana. Hamisa akampongeza Yanga kwa ubingwa. Msimu ujaisha.
yani kwa sababu challenge ya ubingwa wa Tanzania hii ni Simba, asipokuwa Simba ni Simba na Yanga, asipokuwa Simba bingwa atakuwa Yanga bingwa.
Haya sawa, baba tuheshimu. Lakini wachambuzi kwa Yanga mlisema Yanga anatembeza bakuli. Sasa kama kesi za Simba kushindwa kusafiri na watu donei inapita, mwe mnaweka wazi pia ndugu zangu. Au mnasemaje?
Tuwie radhi wachambuzi tafadhali.
Unajua Brain,
Asiwezi kwa radhi mimi.
Usituchafu kwa sababu Yanga anavyotembeza bakuli ilikuwa ni wachambuzi. Si wao. Na wao wamekusanyana. Ukienda uwanjani unanunua tiketi, ukishamaliza kununua tiketi tu unaambia blaza chochote. Kwa hiyo unanunua tiketi labda 5,000, unachukua buku unaweka.
Kwa hiyo Msimbazi kuna njaa. Msimbazi kuna njaa.
Sasa hivi? Hivi sijakwambia off mic.
Hujaniambia.
Tukienda sasa break nitakwambia off mic. Mimi nitakwambia mpaka aliyelipa hela.
Kwa hiyo Msimbazi kuna njaa.
Nitakwambia mpaka aliyesajili.
sasa kweli Brain hapo kabla tujaenda kwa Yanga.
Bwana Yanga Afrika.
Hivi mchezaji kucheleweshewa kutokulipwa bonus yake, kucheleweshewa mshahara, kwani tutadharau mchakato wa mabadiliko? Hicho kitu nitakikata miaka
Hamisa.
Chanzo kiko hapo hapo.
100.
Hamisa.
Yani
Wewe kuchukulia
Oh, chanzo ndio hicho.
hicho chance sio
poa.
Mtu kasusa.
Sasa anatoa nani pesa?
kuchukulia poa.
Mtu wa fedha kasusa.
Yani Brain ndio maana nakwambia.
Anayetoa pesa amesusa, unafanyaje?
Kwani sababu ni siku zote huwa ni hiyo?
Ndio. Yaani kwa hivi.
Leo unaweza ukatenganisha maisha ya Simba na Mo?
Ndio maana nakwambia
Nijibu kwanza swali. Unaweza ukatenganisha maisha ya Simba na Mo?
kuna kauli hapa aliwahi kuzungumza, I think ni Wakanda. Kitu kama hicho kwamba alipigiwa simu akasema kwamba hizo fedha
Sema.
Hamisa, yani kilichopo ni hivi.
sina, si ndio?
Tajiri yes sasa hivi amerudi hatua moja nyuma.
Ndio maana hizi changamoto zipo.
Baada ya tajiri tu kurudi hatua moja nyuma.
Tajiri kurudi hatua moja nyuma, Wakanda ijaanza leo, alisharudi nyuma muda mrefu.
Sasa
Sio kwa kiwango hicho.
Lakini fedha alikuwa ndio maana mimi kwangu nachokiamini ni kwamba kila mmoja pale ndani ya Simba sasa hivi ni responsible kwa hiki ambacho kipo kwa
lakini sasa sio kwa kiwango hiki cha sasa hivi. Yaani
Ila
sasa, kwa wakati huu.
kwenye sasa yani wako responsible.
Tena kuanzia hata huyu ambaye anaweka fedha, kwa sababu Wakanda huwezi kuweka fedha
Ni kweli.
ndugu zangu mnakula muda wangu bwana, ngoja tuame bwana.
kwenye sehemu ambayo haujui hizo fedha zinatumika vipi.
Ni kweli wako responsible, lakini mwisho wa siku mwenye nguvu ni mwenye fedha tu. Yaani mwenye fedha hanuniwi. Baada ya kununiwa tajiri ameamua kurudi nyuma.
Unanunia bosi.
Sasa hivi hela ya kwenda kucheza na Stade Malien tunatafuta.
Basi hiki ni outcome ya walichokikubali tokea mwanzo.
Sawa, sasa bwana twende kwa wananchi. Ila mwisho kabisa sijafurahishwa Mo alivyozungumzwa na hawa mashabiki. Yaani like ni mtu fulani wa mtaani sana. Nawakumbusha tu mashabiki, yani nawakumbusha tu mashabiki wa Simba na wanachama.
Kabla ya siku 3.
Nikiwa kama raia wa Ethiopia.
Nje ya changamoto zote mnazopitia, mheshimuni sana huyu mtu. Hiki kiumbe ndio kimewafanya hii Afrika muwe tishio, muisha maisha mnayoyaona leo. Mmenielewa ndugu zangu?
Hata rais wa Ethiopia ambaye amekutana na Mo Dewji leo mchana kwenye vikao vyao vya kibiashara kasikitika sana baada ya kumsikia yule shabiki akimpa Mo Dewji masaa 72
Mimi bwana,
Kuna wakati
akimwambia afungashe virago
wanaweza
sisi kwenye economics Brain kuna topic moja tulisoma ambayo ilikuwa inazungumza inaitwa the law of diminishing marginal utility.
vyake.
Yani kwamba inazungumza, yani the more ambavyo unakuwa unakitumia kitu unaanza kukizoea.
Ukishakizoea unakichoka. Yaani hata brand ukinunua sasa hivi kiatu chako kipya, kikiwa kipya umenunua kiatu chako fulani brand kali kipya. Zile siku za mwanzo utakiona kiosha nini, mwisho wa siku kikishaanza kuchoka unakiweka pembeni. Alafu sasa siku kikose hicho kiatu, alafu kaanza kutembea peke unagundua bora hata kile kiatu ningebaki nacho.
Kilikuwa kina thamani.
Yeah.
Kwa hiyo tunakumbushana tu. Inawezekana mko mna fact lakini mmefikia pahala mmemshusha, yani mmemshushia heshima.
Ya, kuna namna ya kuzipresent facts zako. Kumkosoa mtu kupo, lakini sio kule, sio kumkosoa, kule ni kumwattack.
Yaani mimi huwezi kuzungumzia mafanikio ya Simba, huwezi kuzungumzia mafanikio ya Simba bila Mohamed Dewji.
72 hours
Mimi
ndio ashapewa masaa 70.
Apewa masaa, amepewa masaa 72.
Yaani nyie ongeeni msiongee, masaa
Hiyo lazima tulikumbushe, mtake mstake,
Sasa
72.
kapewa masaa 72. Siku
wananchi
Yaani semeni mnavyosema, chuma kule kishamwambia tajiri ana masaa 72.
tatu. Masaa 72.
Tena sio hao ameondoka au amefungasha vilago vyake.
Hiyo. Kwa tajiri
yaani kwenye mpira ndio sehemu pekee ambako mtu anaweza akauimagine utajiri hata kama hana.
wiki
Ndio maana unaweza ukasikia si tumemsajili Cristiano yule, tumemsajili labda bilioni 1, iwe hiyo tume, lakini hapo ukiangalia pesa ya kula mchana huna.
Sema unachosema, masaa 72 ndio yanapungua hivyo.
Kwa hiyo Jumapili tusubiri sasa.
Ndio yanapungua hivyo, yanazidi kupungua.
Ila
sawa. Ila nakumbusheni tu, hii wiki inaweza isiishe ama wiki inayoanza kesho kuna tamko lingine litatoka. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni G Dar es Salaam,
upande gani? Au yule wa kujirekodi.
kutoka wapi?
Mwenye pesa. Sasa wananchi bwana wapo Morocco. Wananchi wapo Morocco, na huko Morocco ni kwa ajili ya mechi ya Jumamosi dhidi ya kikosi cha AS FAR Rabat. Ali kama anatupa picha kamili of course ya kikosi chao na hali ya hewa kwamba inawabeba kwa wakati huu tofauti na vile awali ilivyokuwa.
Kocha wetu Pedro Gonçalves ameona timu kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya recovery session. Ameshauri baada ya safari ndefu ni vyema wachezaji wakapasha kidogo miili kabla ya kwenda kupumzika. Niko hapa kujuza mshabiki.